Sasa nakaa gerezani kwa sababu ya tarehe 29 tu. Kesi imekwisha hapo. Kesi kwisha.
Tundu Lissu ameweza siku ya leo kuchangamuka kwenye kesi sana, na ameonekana kukua siku ya leo imekuwa ni siku ambayo ameweza kutoa nondo zake hatari na akaweza kuambia mafans wake ama watu ambao wanamfuatilia ambao walikuwa wamekuja kusikiliza kesi, akaweza kuambia wameshinda, manake watu ambao walikuwa ni mashahidi na walikuwa wamekuja na flash ambazo zilikuwa zimebeba ushahidi fulani, jaji aliweza kukataa zile vitu na ikakuwa automatic Tundu Lissu ameweza kukua akishinda kwa namna hiyo, lakini akaweza kuambia watu yuko pale gerezani kwa sasa, manake wanasubiria tarehe 29 siku ya uchaguzi ama maandamano ikiisha tu hivi Tundu Lissu anakuwa huru. So hizo ni kati ya vitu ambazo zimekuwa zikiendelea hapo, na pia tunajua siku ya jana wakati wa mahakama watu wakisikiliza kesi ya Tundu Lissu, Mheshimiwa John Heche pia aliweza kufika pale mahakamani, lakini akiwa pale nje ya mahakama aliweza kubebwa na kupelekwa na kubebwa. Wakati polisi waliulizwa, waliweza kusema anapelekwa pale Tarime mahali alipo kulikuwa na incident, wakisema John Heche alikuwa amevuka nchini Kenya wakati alikuwa anakwenda kumzika baba, na ikakuwa ni kama alikuwa ameenda kinyume na serikali ya pale nchini Tanzania. Lakini sasa hivi pia John Heche ajulikani mahali alipo, lakini kitu ambayo imekuwa ikitrend kwenye social media ni clip ambayo tumekuwekea pale mwanzo, ambayo ni ya Tundu Lissu akionyeshana victory na akionyeshana ameweza kushinda. Na Tundu Lissu kama vile tumeweza kuambia, anakuanga ni mtu ambaye amejipanga sana na nondo. Tunamjua ni mwana sheria na ni yeye mwenye anashiriki katika cheo kubwa pale cha Chadema, na amekuwa yeye akitaka kukuwa rais wa pale Tanzania, na watu wengi pia dunia mzima wamekuwa wakimsupport sana sana, though watu wa Chadema, kuna wale watu wamesema CCM imekuwa ikiwafinyilia sana wagombea ambao ni opposition leader, wamekuwa wakishikwa na kunyanyaswa sana sana ama wakipotezwa. So hizo ni kati ya zile stories ambazo zimekuwa pale nchini Tanzania, lakini Tundu Lissu ametuhakikishia kwamba hawezi kunyongwa. So naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.